Q-Chief amefunguka machache kuhusiana na tukio la Alikiba kuzindua kituo chake cha radio pamoja na TV Crown FM na Crown TV Jumamosi hii pale Hyatt Regency jijini Dar es Salaam. Sasa ameshare hii hapa picha ya Alikiba, lakini amechagua hii hapa ambayo of course amekuwa akitumia sana akiandika chochote kuhusiana na Ali. Kupitia posti ameandika, umeweza, umekanya na umeonya. We are behind, najua na nimependa kuanzia leo mimi msikilizaji wako namba 1. Achana na kimedia cha familia kile kinauzwa soon. Wa South washatangaza bilioni 4.5, kama hana wanakichukua wanakiita jina jingine. Mwisho wa mashauzi yake fala yule Ansha baba, tuko nyuma. Sasa amemponda hapo Diamond Platnumz akisema kwamba media yake inauzwa sijui kwa sababu anadaiwa bilioni 4. Ameongea kitu kizito hapa, sijui ni kitu gani hicho ambacho anakizungumzia, lakini you can imagine kwamba comment yake lazima isababishe hasira kutoka kwa mashabiki wa Diamond na wengine wengi. Maisha yako umeyaharibu wewe mwenyewe, usiwasingizie watu kuwa ndio wanakufanyia ubaya. Alafu inatakiwa ujue huyo unayemsingizia kuwa ndio amekufanyia ubaya, inatakiwa ujue kuwa sio yeye, ni sisi mashabiki ndio tunapanga tukupandishe au tukushushe. Wewe ndio basi tena, hata ulie vipi hatutakupandisha juu, utaendelea kulialia hivyo hivyo, kibunju wewe. Mwingine anamwambia mzee wangu chifu, achana na hizi mambo, japokuwa sijui ugomvi wenu na mchizi, ila si sawa, umejitengenezea njia yako, watu wa kuamini kaka, pamoja na viongozi pia wa nchi hii wengine wamekufollow kaka, wakiona hizi mambo wanakudharau tu, wanaona kumbe yuko hivi, hawezi tena kukupa kazi kaka. Kimya, tulia tu na Mungu wako kaka, game linakuhitaji sana kaka. Hivi hata Kiba anakushangaa sana bro, we rekodi magoma makali tu, sisi tuko na wewe bro. Kaiandika kwa uchungu sana huyu. Chuki haijawahi kumuondolea mtu shida zake, and that's the real sign of msongo wa mawazo. Wakati wenzako wanatafuta pesa, nyie mlikuwa busy na starehe. Maisha umeyakosea mwenyewe, unamkasirikia Mondi, kwani Mondi baba yako mbwa wewe? Kaka, tutafute hela. Huu ni wivu kaka, unaumia mafanikio ya mwanaume mwenzio. Diamond yule ndo ana inspire wengi kila sehemu katika music I say. Pole, tutafute hela kaka. Mwingine anasema kuishiwa kupo aise, leo umekuwa chawa na wewe unga wanakula nyoka wana sasa yanakutoka. Bro, unajua una heshima yako kubwa, hebu tulia basi, hata kwenye launch kualikwa, maanisha kulaunch. Ulishachezea maisha wewe, kaa kwa kutulia. Maisha haya, una miaka 50 sasa bado chawa tu. Kaa uwaze umeteleza wapi umeanza mziki. Hawa wote wamekukuta leo unakuwa chawa wadogo zako, siamini. Mlichezea muda wenu mkaona mabangi na ngada ni ujanja, kukaa maskani na ubabe babe wa kifala, mkajiona wajanja tena. Kama wewe muonekano wako hauaga hata unafanana na hayo mambo, kumbe ulikuwa pimbi tu. Nao mmefulia, mnaongeza wivu waliofanikiwa. Wewe mwingine anasema acha chuki binafsi, huwezi kufanikiwa kwa kumchukia aliyefanikiwa. Wewe unaanza lini yako? Mie kumsifia mwanaume mwenzangu siwezagi. Haya, achia wakina mama. Sasa wewe ilitakiwa uwe na radio na TV kuzidi SuperSport, ila ulinywea Konyagi na Kevanti. Sasa unachukia kila mtu. Si bora kiredio cha familia wewe, hata kibanda umiza cha kuonesha mpira huna. Pambania mziki wako kwanza, mzee wa Nyagi. Wewe kila kitu makasiriko, umekuwa binadamu gani? Kila wanalofanya wenzi wewe unalichukia. Wewe umekamilika kwa kiasi gani? Mwache Mondi wakati wake huu. Kama wewe enzi zile za nitampata wapi, ninachokipata uhali gani na kadhalika. Wakati kaka, zingatia wakati, acha makasiriko. Wenzio wametumia vyema wakati, wewe ulitumia kula unga kama nyoka. Mwache Mondi wetu. Nilitegemea wewe ndio ungekuwa mbele ya hao vijana, wawe nyuma yako. Nyie wakongwe lini mtaacha kuwa machawa? Alafu nyie ndio mnalalamika wasanii waliowakuta kwenye huu muziki muda mrefu, eti mnalalamika wanaoonea, wanaobania sawa na Alikiba au Diamond alalamiki anaonewa na Marioo au Rayvanny. Bro, unapiga sana visungura au uzee. Chifu, unatia aibu watu wa Tanga. Ulipopewa msaada uliongea yoyote, acha uchawa. Pambana, madawa yamekuharibu, leo unaongea wivu watoto wadogo. Kimedia kidogo wewe unacho hata cha kusingiziwa. Unateseka ukiwa wapi? Au bado uko soba? Punguza makasiriko, utazeeka kabla ya umri. Mziki umekushinda, pesa huna, umebakia kuwa chawa. Ungejipanga mwanzo, haya yasingekuwepo. Jitafute ise, acha kuwa Mbona umekuwa kama mchambaji? Kule kuna Baba Levo, huku kuna Q-Chillah. Malejendari walioacha mziki wameamua kuwa machawa. Be yourself, mbona una jina kubwa na kipaji? Juzi kati alikuwa na kutunza, leo unamtukana kila kukicha. Angalia ulikosea wapi, rekebisha, songa mbele Q-Chief. Uzuri umri bado unao. Muziki ni kama siasa, hakuna rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu, na kukubali, but be yourself. Huyu anasema jitahidi usiwafanye washabiki wanaokushabikia wewe na Diamond wanachague pa kufuata. Naona haina afya sana, kwa sababu kufanya wanaompenda yeye wakuchukie haikuongezei chochote. Kama kweli una mambo yako na yeye, usiyaweke huku kwa chuki za wazi wazi. Wewe una mashabiki wengi sana tofauti na hao wote, ila ukianza kuonesha waziwazi chuki zako na kuungana na upande mmoja haikusaidii chochote. Zaidi sana wewe mkongwe unapendwa na mashabiki wote, unaamua kujichagulia upande wako na mashabiki fulani, which is haiwezi kukuongezea chochote zaidi ya kubaki na watu wachache sana ambao hawajali mafanikio yako, wanajali hisia tu. Kwa hiyo kama ambavyo umeona kwenye posti hii hapa, ni mapovu na watu wengi hawajapenda ujumbe wake. Amekuja kuweka mwingine tena kwa picha ya Ali akiandika, mbaya zaidi bosi yule yule, hahaha, lazima mtu jinunishe. Sijui umemuelewa anamaanisha nini hapa. Mbaya zaidi bosi yule yule, akacheka, lazima mtu jinunishe. Hapa chini watu wanasemaje? We jamaa, muda wako ulishapita, na kama ulichezea nafasi yako basi usianze kushambulia watu au kulaumu watu. Waache hawa vijana wafanye shughuli zao, maana wakati wewe upo kwenye level za juu hawakukushambulia kwa namna yoyote ile. Pambana na hali yako bro, maana kila mmoja ataubeba msalaba wake. Mkuu, hebu focus kwenye kazi zako, achana na chuki, hazitakupeleka popote. Aliyekuzidi kakuzidi, tunajua wewe ni msanii mzuri, una sauti nzuri, ila wakati wako ulishindwa kutumia vizuri. Acha vijana wavimbe, cause walitafuta, na wewe pambana, muda unao, acha chuki. Sasa huyu mwingine anasema sasa wote si wamefanya investment, shida iko wapi? Wote wameweka pesa zao, kama nawe una hela si uende ukainvest naye. Haya, ndio hivyo. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho Q-Chief amekizungumza? Lakini kama ambavyo umesoma, watu wengi wame mind, hawajapenda kile ambacho amekiandika na wanamuona ni msanii ambaye anamwonea wivu sana Diamond. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Unataka kununua au kuagiza gari? Mtashi Motors wanakuambia shaka ondoa. Hiyo ndio kazi yao. Wasiliana nao kwa namba 0717712221 au follow Instagram @mtashi_motors ujione ndinga mbalimbali walizonazo.